Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika somo hili la mahusiano. Ila leo na somo fupi tu, nataka tujifunze kuhusiana na maisha. Marafiki wa kweli ni kama nyota, utawatambua wakati giza linapoingia. Hakuna anayekuzuia kukua, kusonga mbele au kuchanua. Kama tu ukiamua ndani ya moyo wako. Ukiona kila kitu kinachozunguka ni giza, ujue wewe ndiye nuru. Rafiki zako wanakutumia wewe kama nuru. Ukishinda vita vya nafsi yako, hakuna atakayekushinda. Vita vya nafsi yako ni vigumu sana kuliko kitu chochote. Na kama utaweza kuvishinda vita hivi, basi ujue hakuna kitu utakachoshindwa. Watu watakupenda kwa sababu fulani, ila Mungu tu ndiye anakupenda bila sababu. Kuna marafiki ambao utaona wazuri wao kwao, lakini wao watakupenda kwa sababu fulani. Usilazimishe mahusiano na watu. Watu sahihi kwako watakuja tu wenyewe maishani kwako. Kila siku unachowafanyia wengine, jua tu na wewe ipo siku utafanyiwa, hata kama sio leo wala kesho. Kuwa makini na makosa madogo madogo, maana matundu madogo ndiyo huzamisha meli. Mafanikio sio tu pesa. Huwezi kutafuta au kuiwaza pesa kila siku. Tambua kila siku pesa maishani mwako, la sivyo utakuwa mtumwa. Kwa hiyo lazima ujue mafanikio sio pesa tu. Huwezi kuitafuta pesa au kuiwazia pesa kila siku. Pesa pesa maishani mwako, wewe utakuwa mtumwa wa maisha. Haya ni maisha tu mafupi ambayo nilikuwa nataka nikuambie somo la maisha jinsi lilivyo. Kama umependa nafasi hii, basi naomba usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare, ili nasi watu wengine wajifunze na wewe ujifunze, na mimi pia nipate mwanya wa kuandaa somo lingine wiki ijayo. Asante na karibuni tena.